Jambo la saba ni kupenda kujifunza kwa watu waliofanikiwa tayari. Ukijifunza kwa watu waliofanikiwa ni rahisi sana na wewe ukaanza kuelekea njia hiyo. Tena hili nimeiweka point inayofuata kwa sababu inaendana kama na issue ya marafiki. Sasa ina maana ukizungukwa na watu waliofanikiwa, let's say marafiki zako wakawa wote wamefanikiwa, ni rahisi sana na wewe kufanikiwa kwa sababu mara zote ukiwa nao, aina ya story zao, aina ya shughuli zao, aina ya activities zao, kila kitu na vinakuwa vinaendana na vitu vya kimafanikio, mafanikio tu. Kwa hiyo hata kama wewe ukuwa wa namna hiyo, utaanza kuona it's either wachane nao au uwe nao uwe kama wao. So you see, utaanza kujilazimisha kuwa kama wao, kuvaa kama wao, kuongea story kama wao. Then katika kufanya hivyo, brain inazoea, inaanza kuona kwamba okay, bwana mimi pia mtu wa mafanikio, ninaendana sawa na hawa watu. Mwisho wa siku utakuwa na wewe sawa sawa. Lakini kuna watu ambao wameniforce niongelee point hii, ni watu ambao unakuta eti wanawachukia watu wakifanikiwa. Ushawahi kusikia watu hawa? Kaona watu fulani wamefanikiwa, wamepata mafanikio kwenye maisha, anza jamaa wale wanatumia sana chuma ulete, ndio maana duka lao linafanikiwa. Ah, jamaa mchawi sana yule, anaenda kwa waganga yule, sijui na nini, yule bwana anauza unga tu, hamna lolote, au bwana yule mtu fulani anajiuza. Yaani watu wanaongea mambo mengi sana wakati mwingine wakiona watu waliofanikiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kujenga tabia ya kujifunza kwa watu waliofanikiwa, kwa sababu utajifunza mengi kutoka kwao kuliko ukiwachukia watu waliofanikiwa. It means hata kama kuna mbinu fulani za mafanikio ambazo ungeweza kujifunza, ina maana ikawa vigumu zaidi wewe kujifunza au kuchukua kutoka kwao. Sawa sawa. Kwa hiyo liangalie hilo kwa makini pia. Jambo la nane, jitahidi sana kuwa mtu wa kuwahi kuamka. Ili hapa jambo ni jambo ambalo lilikuwa linanisumbua sana mimi muda mrefu sana. Wachelewa kuamka. You see? Lakini mara nyingi ipo sababu ya kwa nini sisi wengi tunachelewa kuamka. Tunachelewa kuamka kwa sababu tunachelewa kulala. Haya, tunachelewa kulala, that's fine. Tunafanya nini mpaka tunachelewa kulala? Wengi majibu tunayo. Tunachelewa kulala wengi wetu sababu ya simu zetu. Tunachelewa kulala wengi wetu kwa sababu tunatazama movie kwenye TV, tunatazama series, tunatazama sijui nini, sijui nini nini. Tunachelewa tu kulala bila sababu za msingi. Lakini nakwambia ukianza kujifunza kuwahi kuamka, kwa sababu siku yako inatengenezwa asubuhi na mapema. Tena ikibidi wakati watu wengine wamelala, ndio muda ambao ukiamka wewe utapata kusoma, utapata kufanya mazoezi, utapata kufanya ibada, utapata kufanya mambo mengi sana ambayo yanaweza yakakuweka vizuri zaidi. Kuna muda pia unaitwa the golden hour ambao mara nyingi sana hupatikana asubuhi, ni saa moja tangu muda ule ukiamka, kwa sababu brain huwa imetoka kupumzika. Kwa hiyo chochote ambacho utakishughulisha na brain wakati huo huwa kina tend to stick, kinakaa hakitoki. Sawa sawa. Ni formula ambayo hata wanafunzi wengi wangeifahamu, wangejaribu kuitumia. Yaani wangekuwa wanalala mapema, afu wanaamka asubuhi sana, saa 10:30 hivi, saa 11, cha kwanza wanafanya ibada, alafu wanachukua kitabu wanaanza kusoma, wanajisomea sasa pale. Chochote kitakachoingia wakati ule vigumu sana kutoka, kwa sababu brain huwa inakuwa katika utulivu wa ajabu. Kwa hiyo unachukua vitu vingi vizuri, kila kitu kinachoingia pale kinakaa. Ila sasa ukishajichanganya ukaamka ukaanza kushika simu, unaanza kuona matatizo ya watu, maposti ya watu, sijui manini, mavitu, unavuruga siku yako hivyo hivyo. Imagine kuanzia mwanzo kabisa na siku yako itakuwa ya namna hiyo kwa siku nzima. Kwa hiyo jitahidi kwenye hilo, lala mapema, uamke mapema. Jambo la tisa, jitahidi kuwa na matumizi mazuri ya pesa. Pesa kutumia vizuri sana. Sababu pesa zenyewe mbona hata sina, sasa matumizi gani? Hizo hizo kidogo ulizonazo. Ushai kuona watu wanatumia pesa kabla ya kuzipata? Yaani hapa ni kwa mfano ile issue labda mtu anaamua kwenda labda kukopa fedha labda, sawa? Anaenda kukopa pesa fulani alafu anaenda kuzitumia kitu fulani, lakini hizo pesa baadaye anatakiwa kuzirudisha. Maana yake hapa anatumia pesa ambazo hajazipata. Kwa sababu kama utazirudisha it means hizi pesa huna. There's a quote niliwahi kuisoma, sikumbuki vizuri japo inasema kwamba kama unaona unahitaji kukopa pesa ili kununua kitu fulani, it means that is a sign that you can't afford it. That is a sign that you don't need it. Yaani ukiona kwamba unahitaji kukopa fedha ili ukanunue kitu fulani, yani hiyo ni ishara kwamba hicho kitu haukihitaji kwa wakati huo, na hicho kitu kwamba hauwezi kukiafford, na kwa hiyo ukihitaji wakati huo. Kwa hiyo ni katika unaangalia sasa katika umuhimu. Je, kweli hicho kitu ni lazima ukakope fedha? Lakini mara nyingi sana huwa ukiamua kujiuliza hivi au ukaamua kukata siku moja ukajiuliza, utagundua kwamba unaachana na yale mawazo, unaona kwamba utaendelea tu. Au ushai kuona mtu labda ameahidiwa pesa kwamba bana kuna pesa fulani tutakupatia labda kesho kutwa hivi na hivi, Tayari yeye anaenda kwenye maduka yanayojulikana, anakopa vitu, anachukua vitu kwa sababu ile pesa itakuja. Na maana anatumia pesa ambayo hajaipata bado, pesa ambayo ni kauli tu imezungumzwa. Sawa sawa. Sasa then ile pesa haiji, inaanza kwa matatizo, analazimika kujiingiza kwenye deni ambalo hakuwa tayari au alikuwa hajajipanga, na huenda deni lilikuwa kubwa kuendana na pesa ambayo alifikiria angeipata. Sasa huenda pesa ikachelewa au isije kabisa, hapo itakuwaje? Pesa ile lazima utailipa. Sawa sawa. Katika kutumia vizuri pesa pia kuna mambo mengi sana. Kufanya manunuzi bila mpangilio maalum. Watu wengi sana, wengi sana, yani katika research zilizo thibitika, wengi sana wamezifanya, sawa, tafiti mbalimbali nyingi tu, kwamba watu wengi tu wananunua vitu kwa sababu wana pesa mfukoni. Yaani mtu yeye ametoka labda wapi, akaingia pale Mlimani City, akishaona kitu tu, as long as pesa iko hapa, hiyo shilingi ngapi kwani? 10,000 tu, okay fine, nipe mbili. Hiyo sio ananunua, anunua, ananunua kwa sababu anaona hela ipo. Sawa. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kinasababisha watu wengi sana wawe maskini, kwa sababu at the end of the day, kwanza unakuwa ile pesa haiko katika mpangilio mzuri. Ushawahi kufika baadaye unajaribu kuhesabu pesa yako afu unaona kwamba mbona nilikuwa na hela nyingi sana, kwani ile nyingine imeenda wapi? Ndo namna hiyo, sawa sawa. Lakini pia unaishi mwenyewe. Je, unanunua chakula kila siku? Ni gharama sana kununua chakula kila siku. Kwa nini usijaribu kutengeneza utaratibu fulani wa kupika chakula chako mwenyewe kila siku? Liangalie hili vizuri pia. Unaweza ukafanya hata research. Jaribu kupika kwa mwezi mmoja, jaribu kununua chakula kwa mwezi mmoja, alafu andika kila siku pesa unayotumia. Tazama mwisho wa mwezi ule wa kununua pesa, wa kununua chakula, na tazama mwisho wa mwezi ule wa kupika chakula, wapi kutakuwa kuna matumizi makubwa ya fedha, na wewe mwenyewe utaona. Inaweza kwenda mara mbili, mara tatu, hata mpaka mara nne. Fuatilia vizuri. Jambo la 10, ili uweze kukaa mbali kabisa na umaskini, hakikisha unapunguza muda wa kuangalia TV. Punguza sana muda wa kuangalia TV, lakini kuangalia TV sio makosa, sio vibaya. Ila je, unaangalia nini? Hapo ndipo. Na unaangalia kwa muda gani? Hapo ndipo kwenye shida sasa. Watu wengi sana siku hizi wanaangalia TV kwa muda mrefu sana. Unajua siku hizi kuna channel nyingi zimetuletea hizi tamthilia, zipo nyingi sana. Kuna movies nini? Yaani kuna vitu vingi, vichekesho, sijui vitu vingi vikorokoro ambavyo vinawaweka watu wengi sana kwenye TV. Kwa hiyo unajikuta watu wengi sana once akiwa tu nyumbani ana remote, anakaa masaa 4. Muda mwingi unapotea, anachelewa mpaka kulala. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Punguza muda wa kuangalia TV. Ina athari kubwa sana kwa sababu kwanza kile kitendo cha kuangalia sana TV kina kufeed vitu ambavyo huenda kwanza hauvihitaji katika mafanikio yako wewe, au hauvihitaji katika kukusogeza katika ile safari ya kuelekea ndoto yako au malengo yako kwenye maisha yako, au kuelekea vile vitu ambavyo vinaweza vikakufanikisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia sana na kuwa makini kwamba kuna umuhimu kweli wa kuangalia TV. Na tukiangalia TV tunaangalia nini? Tunapata nini kwenye hizi content ambazo tunazitazama? Sawa sawa. Kuna mtu hawezi kuangalia video kama hii mpaka mwisho, lakini yuko tayari akae masaa 3 atazame movie ya Kihindi. Trust me. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hilo. Jambo la 11, mara nyingi nimewahi kusema kwamba afya ndiyo utajiri wa kwanza. Health is the first wealth. Afya ndio utajiri wa kwanza, si ndio? Kwa hiyo kuwa makini sana katika kuijali afya yako. Unapoona kuna ishara zozote kwamba zinaweza zikaashiria kwamba kuna tatizo la kiafya, kuwa mwepesi kucheki afya yako. Na vizuri sana kucheki afya yako mara nyingi, yani sawa sawa, ili kwamba tatizo lolote likitokea basi unalitatua mapema sana. Let me tell you this. Nimejifunza hii kutoka kwa watu wengi sana wenye mafanikio, yani watu waliofanikiwa, mara nyingi afya kwao ni kitu cha kwanza. Yani afya ikija tu hivi kitu fulani chochote, yani wanacheki, wanahakikisha, yani wanafuatilia kwa makini sana, kwa sababu anajua akiumwa atalala muda mrefu sana, atashindwa kufanya mipango yake, atashindwa kufuatilia mambo mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia afya, kwa sababu afya ni kitu kikubwa sana. Afya ndio utajiri wa kwanza. Sawa sawa. Unaweza ukawa ufuatilia afya yako, wewe unakimbizana tu kutafuta hela, kutafuta hela. Hela unakuja kuzipata, alafu unaanza safari ya kubebwa ukiwa na hela zako kwenda India kwa kutumia hela zako kwenda kufuata sasa matibabu tena, kwa sababu labda kuna jambo fulani limesumbua, ulikuwa hujali afya yako, yamekuja mambo ya kansa, yamekuja mambo ya nini. Kwa hiyo jitahidi sana, fanya mazoezi, kula vizuri, cheki afya yako mara kwa mara, jali afya yako kila siku. Nilimsikia mtu mmoja sana mwenye mafanikio alikuwa anasema hajui ni nini uhusiano kati ya kufanya mazoezi na kufanikiwa, kwamba watu wengi sana wenye mafanikio huwa wanafanya mazoezi, na ni hata ukianza kufanya mazoezi ya mwili wako tu mwenyewe inaweza kukuamsha na kukupeleka sehemu kuwa mtu wa mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu it's very true. Angalia watu wangapi wameanza gym Wanaenda kwenye gym siku ya kwanza wanakuwa wepesi kukuonyesha wanachofanya wakiwa gym. Wanapiga picha, selfie, video nini, wanakuonyesha kwamba bana, hey, this is how we do. Lakini you can show me all the pictures, all the selfies of what you're doing, lakini mimi siko interested hapo. Ningependa sana unionyeshe matokeo. Show me the results. Nionyeshe matokeo ya hiyo gym. Watu wengi utagundua huwa hatuoni hayo matokeo. Picha tu za gym. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wao sana zamani hapo. Kwenda gym full kuonyesha mapicha kwa sababu it feels good kuwa kwenye hema mitambo, huwa ui pale mara nyingi machuma chuma nini, unapiga mapicha unaonesha, lakini mtu anafanya hivyo hata miaka yani, afu yuko vile vile tu mwembamba, hamna chochote kilichoongezeka, hamna chochote, hamna muscles na afya still mbovu. Kwa hiyo kuwa mtu wa kutafuta matokeo sana sana, sawa sawa, sio kutafuta kuonekana, tafuta matokeo. Kumbuka lengo ni kuwa mwenye mafanikio, sio kuonekana mwenye mafanikio. Huh? All right. Jambo la mwisho hili nalo linaweza kuwa la muhimu zaidi, kwamba tunajua ndio Mwenyezi Mungu anapanga riziki ya kila mtu, ya kila mtoto anayezaliwa, sawa sawa, lakini hiyo isiwe sababu ya sasa wewe ukaamua kuzaa ovyo yani. Hii nafikiri sana sana wanaume akaamua kuzalisha wasichana wengi ovyo ovyo yani, afu wengine unashindwa hata kuwahudumia. Hapo ndipo napotaka kusimamia. Yani hakikisha hauzai watoto ovyo ovyo, sawa sawa. Kuwa na plani na heshimu hicho kitu, kwa sababu kitendo cha kuzaa maana yake ni kitendo cha kuanzisha maisha mengine tena ya mtu. A new life starts, a new life begins. Mtu akizaliwa, maisha mengine ya mtu mwingine. Respect that life. Na ukisababisha basi simamia maisha hayo mpaka mwisho, sawa sawa. Kwa simamia maisha hayo mpaka mwisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi hakikisha una control hilo, kwamba usizae ovyo ovyo kama hauna plani maalum ya kutengeneza hili, sawa. Dini zinatuambia pia asiyefanya kazi na asile, si ndio? Hauwezi ukasema eti kwamba labda bana mimi tu ni Muislamu nitakaa tu msikitini, kwa hiyo nikiomba tu inshallah itakuja. Hakuna, hauwezi kupata riziki kwa inshallah, hauwezi. Au hauwezi kupata riziki kwa kwenda tu kukaa kanisani, labda uwe omba omba, na still haiwezi kuwa riziki ambayo unaweza ikakuridhisha kivyovyote, kwa sababu anayeomba achagui anachopewa, si ndio? Chochote kinachokuja ndio cha siku hiyo. Ya bwana, hicho ndio hicho hicho, au sio? Jambo lingine kubwa sana la kufungia ibada, nimelizungumza hapo katikati, lakini naomba nisisitize tena kwa kufungia kwamba kuwa mtu wa kufanya ibada. Jamani, fanyeni ibada, ibada, ibada ni kitu muhimu sana, especially vijana ambao mnanitazama sasa hivi. Kufanya ibada ni kitu muhimu sana. Vijana wengi sana wanasema wataanza, au hawasemi, lakini wanafikiria, wanaamini kwamba bana tutaanza ibada sana tukiwa wazee. Sasa hakuna mwenye garantia kufika kesho wala the next minute, wala hakuna mwenye garantia kufika mzee. Na siku hizi vijana wengi zaidi ndio tunazika wazee. No, no, no. Siku hizi wazee wengi wanazika vijana wao, wazazi wengi wanazika watoto wao siku hizi. Kwa hiyo fanya leo ukiwa na nguvu, na ibada nzuri zaidi ni ile ambayo unaweza kufanya ukiwa na nguvu, kwa sababu unakuwa unajua unachokifanya na unaweza kukifanya vizuri zaidi. Ukitaka kuelewa ninachosema, kama unaishi na wazazi wazee au na wazee mtaani kwenu popote pale, nenda kawaulize kitu gani wanajutia katika maisha yao. Watakwambia wanajutia sana kutofanya vitu vingi wakiwa kijana, na kimojawapo ni kufanya ibada wakiwa kijana. Wazee fulani wakikuona kijana unafanya ibada, unakuta wanakuadmire, wanakupa moyo, wanakuambia mambo mengi mazuri, kwa sababu kuna siri kubwa na faida kubwa sana ambayo wao walicheza. Sasa usifikiri kwamba mambo haya watu wanasema sema tu. Naam, shukrani sana kwa kufuatilia. Naomba nisiendelee kula muda wako, tafadhali fuatilia yote ambayo nimeyazungumza vizuri. Niambie chini kwenye comments kitu gani umejifunza. Pia share link ya video hii kwa watu wengine ambao unaamini watajifunza mambo mengi mazuri. Tukutane wakati mwingine tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path. Kwa pamoja, each one teach one. Let's go.